Eti sio vizuri hivyo jamani. Unakuwa unafanya mambo ya makusudi. Ipo huko.
Kwani wewe Kido, ili sasa hivi geti unachukulia kama la kwako au shida ni nini?
Lakini sio,
Unaweza kaingiza mwanaume muda wowote saa yote. Je, mimi ningerudi usiku?
lakini jana mimi si nimekuona pale nikajua kabisa urudi. Kwani mimi sina akili au? Mimi sijapenda bwana.
Sawa.
Sijapenda hiyo tabia yako akia Mungu tena. Sio vizuri. Yaani unajua mambo mengine.
Wewe unaenda wapi? Naomba hela ya chumba. Alafu pia hela ya sabuni. Maanake haya mashuka tunafua kutumia sabuni. Na hiki chumba pia tunalipia kodi.
Sikiliza nikwambie kitu. Haya mambo tutaongea mimi na wewe, mwache mgeni wangu aende.
Tumalizane kabisa hapa hapa, akiondoka tuendelee na mambo mengine.
Eti haya mambo si ya kuongea mimi na wewe. Nakupa, mwache aende.
Yaani hapa hatoki mtu mpaka nipate hiyo hela.
Nayo.
Sijapenda Keti.
Haya yamepita, tuendelee na mengine.
Ha! Kwa hiyo hela umeichukua kweli?
Kwa hapo sabuni utegemea tutanunua nini? Alafu na wewe. Kwa hiyo utegemea pepo ni mchekecheke. Kama hela umetoa kwako utajua mwenyewe. Ndio ishakuwa kwangu tayari. Yaani kwa nini anyway, mimi unanikwazaga hapo tu. Tena niache.
Lakini ulitakiwa uniulize imekuwaje mpaka mnafikia huku.
Na kujua mapambo yako.
Sio mapombe. Mbona unakariri tu pombe tu jamani, kuna maisha baada ya pombe bwana. Wewe unajua yule nimetoka naye wapi mpaka nimefikia hii hatua. Yaani mimi unajua hichi kitendo kimenikwaza, yaani nimejisikia vibaya. Alafu mbele yake ungeacha aondoke ndo uniambie chochote.
Angua mtu wa maana ningekaa kimya, lakini wewe bodaboda yako umenikosa.
Alafu sitaki umuite bodaboda. Kwanzia sasa hizi naomba umuheshimu. Muite Elia, uwezi mkaa kimya. Sitaki umuite bodaboda. Unataka nimwambie sio nakupakia ndo ujue kwamba sasa hizi sitaki awe bodaboda.
Bodaboda hapo 100 huko barabarani. Sasa huyo mmoja tapanda mwingine.
Samahani Elia. Kama tulivyoongea kwenye simu ninavyokuita, sina jipya mwenzio. Yaani najua kabisa kiubinadamu hata nakuwa mimi kile kitu siwezi nikakipenda kabisa. Naomba unisamehe. Yaani msamehe shoga yangu, nisamehe na mimi pia. Elia. Ongea chochote na kuahidi haiwezi kujirudia tena. Yaani nitakuwa natengeneza mazingira kabisa, ama najitahidi nitafute hela guest tuwe tunalala huko.
In short ni kwamba sikupenda tu. Lakini achana nayo, ishapita.
Kwa hiyo umenisamehe?
Yeah, nikusamehe.
Yaani kwanza ujue nakupenda sana. Alafu kingine hata sijui nisemeje. Yaani
Okay, sawa, tuache kwanza hayo. Mimi unajua leo pikipiki langu leo iko service pale, lakini mimi leo siko poa kabisa.
imeharibika.
Ni tatizo dogo tuseme tu limenikuta siku mbaya.
Sawa. Sasa tutengeneze au una gharama kubwa?
Ni 15,000.
Elia bwana, 15,000 tu. Sijatembea na simu, nikiingia ndani na kuingizia kwenye simu. Sawa, chibabangu. Nakupenda.
Nakupenda pia.
Bye.
Ah, wife. Upo?
Nipo za kazi.
Salama. Mimi za kushinda.
Sawa.
Okay. Mimi ndo narudi hivi, ngoja nipumzike hapa.
Kwa ndo narudi saizi kazini. Hivi unajua kabisa saizi ratiba zako sizielewi. Kabisa, yani umevuruga ratiba zote, mimi sizielewi. Kwa sababu ninachoelewa mimi, unaingia kazini usiku, unatoka unarudi asubuhi, asubuhi unalala saa mchana, mchana hiyo unalala mpaka jioni, jioni una mzigo unaingia kazini. Saa hizi unarudia mchana. Ina maana unapumzika saa ngapi? Eh?
Mke wangu. Kumbe hujui kabisa mimi nikirudi kama hivi nakuaga wapi?
Hivi ungekuwa umeniambia kama ukichelewa kurudi unakuwa wapi, mimi ningeendelea kukuuliza, ningeendelea kulalamika. Maana ningejua kabisa mtu wangu mimi akichelewa kurudi anakuwa sehemu fulani, nisingekuwa na muda hata wa kulalamika.
Okay, sawa basi mama. Mke wangu leo nilikuwa na service ya pikipiki. Ndio maana narudi muda huu.
Kwa usiku kucha huko kwenye hiyo service ya pikipiki. Eh? Mimi nimekuzoea unaingia kazini usiku, mchana unapumzika, usiku tu unaingia kazini. Kwa hiyo utokea jana ulikuwa service ya pikipiki mpaka saa hizi. Ah. Sawa. Mimi ni mgeni na pikipiki. Kwa hiyo vipi, nikuwekee maji ya kuoga au
Nishaoga mke wangu.
ushaoga?
Ah, sorry. Sihitaji kuoga, naomba nipumzike kwanza. Nadhani mengine nitaweka sawa nikiamka.
Ah. Haya.
Wewe si nimeshakupa hela yako.
Ndio mimi umenipa.
Sasa hela yako
Meneja, mbona 50,000 kwenye 150,000?
nini? Ngoja nikwambie kitu. Hiyo pesa niliyokupa ni huruma tu. Sikustahili mimi kukupatia hiyo pesa.
Meneja, lakini
Tulia wewe. Tena usitaki hata kunipandisha mashetani hapa. Usitaki hata kunipandisha mashetani, maana nitakuvuruga sasa hivi. Nimekukata hiyo hela kwa sababu ya ujinga ujinga wako.
meneja ndo kwenye
Nimekata hiyo hela, nimekata mshahara wako kwa sababu ya upumbavu wako. Hivi wewe mtu gani ambaye hujui kuheshimu kazi ya mtu? Eh? Yaani mtu gani ambaye hujui kuheshimu kazi ya mtu? Wewe kutwa unapokea tu malalamiko humu ndani, unagombana na wateja, unagombana na wateja, mnapigana na wateja, mara kuna muda mwingine kazini huji, unatoroka, yaani ueleweki eleweki, unabishana. Hivi wewe mteja kumjibu kauli mbaya wewe? Hivi hujui kama hii ni kazi ambayo inakupatia hata wewe hela? Eh? Kila siku mimi napokea malalamiko yako humu ndani, wewe ni kugombana na wateja, mnavunja chupa kule, mnavunja glass. Mimi vile vitu naviandikia, sio kama nakaa kimya kwa ajili ya ujinga ujinga, lakini nimekuheshimu tu, ndio maana nimekupatia hiyo pesa hata kidogo. Alafu bado ndogo ndogo, 50,000 ndogo hiyo. Ndogo hiyo 50,000. Alikwambia kufanya ujinga nani? Mbona hao wengine hawajalalamika? Wengine moja kuchukua kwa muondoka hawajalalamika. Huyu nami nimempa hajalalamika. Kwa nini wewe? Sasa sikiliza. Leo hii naongea na wewe for the last time na ninakupa last chance. Right, endapo kama nitaenda kupokea malalamiko mengine kwamba wewe unagombana na wateja humu ndani, siku hiyo hiyo nakufukuza kazi. Siku hiyo hiyo right on time na kufukuza kazi, kwa sababu mimi sipendi mtu ambaye anagombana na wateja wangu humu ndani.
nakuahidi meneja, nitabadilika. Yaani nitabadilika kuanzia leo.
Utajua wewe nikija kupokea malalamiko yako na kufukuza kazi siku hiyo. Hebu ondoka. Sasa kanitia wengine waje hapo chap na tumalizane nao biashara. Sawa. Alafu yule Asha yuko wapi, yule Mnyaturu wa Singida?
Anasema naumwa.
Mume wangu simu inaita.
Eh?
Simu inaita.
Pokea mke wangu, wateja hao watakuwa.
Ah, sitaki mimi kupokea simu zako. Uje upokee mwenyewe.
Kwa nini sasa?
Ah, mimi sitaki simu za wateja wako.
Anapiga nani kwani?
Angelkidoti sijui.
Mke wangu.
Hey.
Nisaidie.
Ndio hadi utoke hivyo.
Nisaidie, nisaidie.
Naomba mimi, naomba mimi, naomba mimi, naomba mimi, naomba mimi, naomba mimi. We mpole, acha uingie tu kwa moyo wangu, umefunga vyote mpaka kinywa changu. Oh. Vile umenikaa mama, silali na kesha na kuombea tu kwa Mungu wetu sije kugombana. Wao wadanganye, siwezi kudanganya, nimeshaumizwa wakanitukana, na waambie wakadange, wao wakadange. Love, you're my love, mbona sina cha kufanya hapa, kichwa kimekwama. Pombe kula bangi natukana, mpaka we ukanikanya, hasa nimekuwa bwana. Eh. Baby, just show me what do you mean. Come close, give me love to infinity. Come close, now with love me no remit.
Tumbo kama duka, yaani kike na chini mpaka juu, unyama ni mwingi.
Yeah. Baby, come close, baby, just show me what do you mean. Come close, give me love to infinity. Baby, come close, now with love me no remit.
Naona
Minataka unibebe mguu kwa mguu, na pweza na kula mapacha unilete bebe, pengine mintafanya unione mwoga kungulu, naogopa wasije kubeba unipote yeah.
shingapi mchumba zote? Kwa bei yako.
Navyopataga mapenzi unaona fosi sana tujiposti, hakuna picha ya kujenzi.
Yaani usiniambie mabei ya ajabu. 15.
Oh no, no. Pamoja na enjoy love siko hoi, dawa we mwenyewe unazo, hawaning'oi kwako yeah. Pamoja na enjoy love siko hoi, dawa we mwenyewe unazo, hawaning'oi kwako yeah.
Nikulipe kawaida au kama kawaida kwenye simu au keshi?
Yeah.
Ah, naweza nikalipa kwa lipa namba.
Baby, just show me what do you mean.
Uko fulu.
Come close, give me love to infinity.
Angalia.
Come close, now with love me no remit.
Asanteni sana.
Baby, come close, baby, just show me what do you mean.
Shemeji yako huyu bwana.
Come close, give me love to infinity. Come close, now with love me no remit.
Waja baba yangu. Ah, fresh.
Yeah, I love you, baby.
Baby, come closer and listen to me. You know I love you. Tena kuwa mbali nawe sifikiri. I need you. You look so beautiful, my darling. I never seen before like you. Nakupenda siwezi enda mbali. I believe in you. Ni kama upepo ufate bendera. I love you. Nakupenda. I love you. Nakupenda. I love you. Nakupenda. I love you. Nakupenda. I love you. I love you. I love you. I love you. Wapo walikuwepo wakaenda. I wanna be your defender, baby. I love from January to December. You're the one. Usiende mbali na mimi. You're the one. Umenikaa moyoni. You're the one. Usiende mbali na mimi. You're the one. Umenikaa Usiende mbali na mimi, you're the one, umenikaa moyoni.
Jamani.
Yaani wewe mambo yako tena, naomba simu nimpigie. Mwenzako nimesahau ile simu pale.
Kwa?
Kweli.
Uone hata sikuwezi. Kwa mapenzi yenu yamefikia hadi kwenye simu.
Nini?
Yaani unamwachia simu.
Ah. Yaani usichokijua mdogo wangu kule kuna kuelekea ni mme kabisa. Naomba simu bwana.
Shika shika. Mtani usu.
Na ya kuska kwa kutulia.
Maana nikikushauri wewe. Nitachoka.
Ah.
Kazi nyingine tofauti na hiyo.
Hello? Eh, babe, naongea na mimi Kido. Samahani, jana navo nani hapo niliacha simu yako kwenye koti. Simu yangu kwenye koti lako, sijui uliiona. Naomba uniletee basi babangu. Haya, poa. Sawa.
Wewe nini?
Nakuja toka cha umbea.
Sikuwezi.
Jamani. Daddy. Oh,
Oh. Mambo vipi?
Oh.
Kwanza umenikera, nakupigia simu muda mrefu afu hujapokea. Shida nini?
Simu iliacha sasa.
Sasa leo inakuwaje mwanangu?
Nisamehe.
Afu siku hizi umekuwa adimu kishenzi au ndo kuna wengine wanawaiwahi?
Nisamehe. Kuhusu leo niko free na kusikiliza wewe.
Sasa hivi kuna issue moja ndio kufanya. Baadaye nitakushtua.
Shaanza, yani hapo ndo basi. Kishaanzaga ratiba zako za baadaye.
Kazi kwanza mama, hivi vitu vingine baadaye.
Sehemu gani sasa?
Ile ile tu wewe nita tena kuja nikuachie na huko. Unajua.
Hapo ndo ninapokupendaga mimi, yani hapo unanimaliza kabisa.
Shilingi ngapi nakutosha na
Acha hiyo.
ile inakutosha. Yaani mimi baadaye ukiona tu koli yangu pale pale tunapokutana au vipi?
Bye. Usikie salama.